Juu kapanga mikopo, sisi huku chini tunalia kwa maumivu. Nasema ni maendeleo ya taifa, lakini maisha yanazidi kuwa ni magumu. Kodi juu, bei juu, kila kitu juu, nyinyi mkijiongezea maposho kwenye vikao, safari za nje ili kwenda kujivinjari, kujaziwa mafuta kwenye magari. Naahidi kesho itakuwa bwabo, lakini leo hata chakula kinatutesa. Hakuna mwanadamu anayeweza kuvumilia mateso. Ahadi hewa masikini tumechoka kuzisikia. Wow. Wakina Mwamposa wanatumika kutulaza akili, wakituambia nyota zetu zimeibiwa. Nchi zilizoendelea, adui wa taifa ni mla rushwa. Mnakopa bila sisi kuwatuma, lakini mzigo wote mnatuachia sisi. Tulikuwa wapi kutoa hiyo ruhusa? Mbona sasa tunalipa kwa machozi? VAT juu, maisha yamekuwa magumu, kila siku ni kilio ndani ya mioyo. Je, sisi ndo tuliowatuma kukopa? Mbona sisi ndo tunabeba adhabu? Bado najiuliza, mbuga za wanyama, gesi na madini, ni nani anayenufaika? Hospitali hazina dawa, shule zimejaa wanafunzi, lakini walimu hawatoshi. Fedha zinaenda wapi kweli? Maswali hayapati majibu. Ukiongea wanakunyamazisha, lakini ukweli hauwezi kufichwa. Mama analia, baba anahangaika, watoto wanakosa hata mahitaji. Dada zetu wanajiuza, vijana wanaiba, wakikamatwa wanachomwa moto. Hii nchi yetu sote, mbona mateso ni ya masikini tu? Mnakopa bila sisi kuwatuma, lakini mzigo wote mnatuachia sisi. Tulikuwa wapi kutoa hiyo ruhusa? Mbona sasa tunalipa kwa machozi? Batu, maisha yamekuwa magumu, kila siku ni kilio ndani ya mioyo. Je, sisi ndo tuliowatuma kukopa? Mbona sisi ndo tunabeba ajabu? Isaya anasema waongozao watu hawa ndio wawakoseshao watu. Kujiunga Freemasoni imekuwa kawaida, kulawiti watoto kwa mashariti waganga ili kujiokoa na umasikini, ila tunaona pikipiki zikigawiwa kwenye kampeni na mabasi yao kusafiria. Mnakopa bila sisi kuwatuma, lakini mzigo wote mnatuachia sisi. Tulikuwa wapi kutoa hiyo ruhusa?